Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, kike kiume, popote pale utakuwa unanisikia, nitakuomba baada ya kuipata klipu hii uweze kuwatumia Waislamu wenzio haithu, popote pale walipo, na insha Allah kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu atakujalia na wewe utapata malipo kwa kile ambacho utawatumia Waislamu wenzio. Lakini pia Mtume alisema, addalu ala khair kafailu, yule ambaye atadiriki kuweza kuwajuza Waislamu wenzio yaliyo ya kheri, naye hulipo malipo kama aliyeifanya ile kheri, japokuwa hakuifanya, lakini kajulisha watu wafanye kheri. Ndugu zangu katika imani, tunafahamu, tunaelewa kitu kufelewa na baba na mama, ama kufelewa na baba ama mama, ataangalia ni nani ambaye atatangulia, au ndugu, jamaa au rafiki. Lakini wengi wamekuwa na desturi, wanatumia nafasi hii baada ya kuondokewa kulia sana na hata kupelekea shirki kwa kule kulia kwao. Lakini yote hii itakuwa ni bure, isipokuwa mtu mzuri ni yule ambaye ataweza kumwombea maghfira, msamaha maiti yule aliye kutangulia katika dhima ya Mola. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ametujuza kwa kutuambia, idha, pale ambapo, idha, pindi, mata al-insan, anapokufa, anapoondoka mwanadamu katika ulimwengu, inqata amaluhu au a'maluhu illa min thalathi, hukatika mambo yake, shughuli zake, pirika zake zote alizokuwa akizifanya. Kwa nini zinakatika? Mata, ameshaondoka katika ulimwengu. Illa, isipokuwa yale thalatha, matatu. As-sadaqatu al-jariya, la kwanza sadaka yake aljariya, yenye kuendelea. Ikiwa maiti huyu alikuwa na mfululizo wa kuendeleza sadaqatul jariya, basi hata kama atakuwa ameondoka, basi sadaka ile inaendelea na kumpa malipo stahiki kama vile ambavyo yuko hai. Sadaqatul jariya ziko mukhtalifat, nyingi sana: kujenga vyanzo vya jamii, madaraja, qibla, qiblatain au kullatain, kusaidia watu, mfululizo wa vitu ambavyo vinaendelea, miradi mbalimbali, mifereji, kuchangia kitu chochote ambacho kitakuwa kinasaidia. Vile vile, au ilmu yuntafau bihi, jambo la pili, au elimu yake ambayo atakuwa ameinufaisha jamii. Na vile vile imma katika jamii hiyo kuiendeleza ile elimu yake, kumjuza yeyote ambaye ni Muislamu. Ima mimi amenijuza nikafahamu, inakuwa ni elimu ile, nastahiki kupata malipo, na yeye kule analipwa malipo. Kwa nini? Kwa sababu alinijuza jambo la kheri. Na la mwisho la tatu, au waladun salih, au mtoto ambaye atakuwa amemzaa as-salih, akawa ni mwema. Kisha yule mtoto akafanya nini? Yad'u la, akawa anainua mikono yake na kumwomba Mola wake, ya Rabb ighfir waliwalidai warhamhuma kama rabbayani saghira. Ya Rabb, e Mola, mtoto yule husema, wasamehe wazee wangu wawili na uwarehemu na uwafanye vile vile makazi yao peponi kama wameshatangulia, au warehemu kama alivyonilea mimi nilivyokuwa mtoto. Kwa hiyo yule mtoto akawa na mfululizo wa dawau mukhtalifatin, duau mukhtalifat, kwa ajili ya kuombea waliotangulia katika dhima ya Mola. Ndugu zangu katika imani, kuna baadhi ya mambo tunajifunza kutokana na hadithi ya Bwana Mtume sallam. Tusilie jamani kwa mayowe, tusilie kwa kumshirikisha Mola, tusilie kwa kukufuru. Aliyetangulia fahamu kwamba yule hata kama utamwambia gum, yani amka, Au gumi, amka mwanamke, hatuweza kuamka. Kwa nini? Inqata, maisha yake yameshakatika, kama vile mtu aliyelala hawezi kuamka tena. Kwa tunachodirikiwa sisi Waislamu na tunapaswa tufanye, tuwaombee dua wale ambao wametangulia katika dhima za Mola. Allahumma ighfir lahu, Allahumma ighfir laha, warhamhu warhamha, waafiha waafuha warhamha waafiha waskanahu wa makanahu ya rabbi fil janna. Tuombeeni dua. Kwa nini? Kwa sababu hakuna kitakachokuwa kinamfaa kule isipokuwa ni dua. Unapokuwa unasali, unapokuwa umekaa, ukimkumbuka tu, ukimtaja, na vile vile katika kuwataja waliotangulia katika dhima za Mola, kumbuka Muislamu, usidiriki hata siku moja kutaja ubaya wake. Tajeni hasanat, mema yao, na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia min alladhina, katika wale ambao yastami'una alqawla alhasana fayattabi'una ahsana alaqwal. Narejea tena ndugu zangu, utakapoipata klipu hii usikae nayo katika simu yako, mtumie kila Muislamu, na insha Allah tia manuizi yako, mwambie ya Rabb, e Mola, na watumia Waislamu wenzangu klipu hii, na mambo yangu mawili matatu yanasumbua katika maisha. Kwa hiyo kwa faida atakaipata mtu huyu, niongoze na mimi katika hili nipate malipo. Na insha Allah Mwenyezi Mungu atatujalia mimi na wewe tupate kile ambacho tunakihitaji katika maisha ya dunia. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe katika dunia yaliyo mema, utupe akhera yaliyo mema, utujalie kila kizito kiwe chepesi, utujalie wazee wetu waliotangulia katika dhima, waghfirie makosa yao na warehemu, na wajalie ya Rabbi makazi yao kuwa ni Firdausa insha Allah. Kwa haya machache, sina mengi, ila nitakuomba utakapoipata klipu hii mjuze na mwenzio. Adal ala khair kafailu, mwenye kumjulisha muislamu mwenziwe lile la kheri, naye hudiriki kupata malipo stahiki kama aliyefanya ile kheri. Kwa haya machache, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maakum Al Alawi min Dubai.